Sasa amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inanuia kutokomeza janga la ufisadi nchini. Akiwahutubia wanahabari leo katika ikulu jijini Nairobi, Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa ataweka mikakati ya kutokomeza ufisadi katika sekta zote nchini, huku akiwataka idara husika kuwajibika.
Give the people of Kenya an assurance that our government listens to them.
Serikali inayowasikiza wananchi, jambo ambalo labda ni jipya kwa kizazi cha Gen Z ambacho kimekuwa kikiandamana kwa wiki kadhaa sasa kikiwa na matumaini ya serikali kuwa bora.
For the last one month, I have led the government in engaging and listening to citizens from all walks of life as they express themselves in different forums.
Mambo mengi yamewakera na miongoni mwa mambo hayo ni ufisadi ambayo wametaka rais ashughulikie haraka iwezekanavyo bila pendekezo kwa yeyote. Je, maombi yao yamesikizwa?
As the foremost national concern requiring urgent and decisive action is the vexing matter of corruption and the non-negotiable desire for accountable leadership and integrity in governance.
Lakini je, hili litatendeka vipi iwapo kesi hukawia kotini na kuwafanya Wakenya wahisi kana kwamba sheria haidumu?
I'll be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases.
Wakenya wanaomba kushirikiana na serikali kuutokomeza ufisadi kwa kuripoti visa vyovyote huku usalama wao ukihakikishwa. Haya yote kutokomeza janga la ufisadi.
I'll also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers.
Je, kuna uwezekano wa nchi kufaulu kikamilifu kuutokomeza ufisadi kwa 100% ama Wakenya watalazimika kurudi kuandamana wakiimba kauli za kukemea rushwa? Vera Alberta, TV47, Nairobi.